Leo nataka tukazungumzie kilimo cha papai. Ufahamu kwamba papai ni moja ya tunda mashuhuri linalotumika kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia ni tunda ambalo linaweza kuwa na faida ukiachilia mbali kiafya, lakini pia hata kukuza uchumi wa mkulima mmoja mmoja, lakini pia linaweza kuwa chanzo kikubwa cha pesa za kigeni kama yakiuzwa nje ya nchi. Sasa kijinsia, mapapai yamegawanyika katika maeneo matatu: mipapai yenye maua ya kiume tu, lakini pia kuna mapapai yenye maua ya kike, lakini pia yapo mapapai yenye maua ya jinsia zote, yani hawa kwa kitaalamu yanatambulika kama hermaphrodite papaya. Sasa katika uzalishaji, kila aina mipapai huhitajika. Mipapai yenye jinsia moja kama vile wa kiume utahitajika katika urutubishaji wa mipapai yenye maua ya kike ili kupata matunda. Sasa ule mpapai ambao una jinsia zote wenyewe hauhitaji mpapai mwingine kwa ajili ya kujirutubisha. Sasa tunaweza tukafahamu au tukaangalia uzalishaji wa zao hili la papai. Miche ya mpapai katika uzalishaji wa miche uko aina mbili kukilinganisha na mbegu ambazo huweza kutumika. Kwanza kabisa kunakuwa na mbegu za kawaida ambazo kitaalamu zinafahamika kama local seeds. Hizi ni mbegu ambazo huweza kukusanywa kutoka katika mipapai ya kienyeji, na aina hii ya mbegu ni vigumu sana kujua kati ya mbegu ipi ni dume, jike au ipi ina jinsia zote mbili. Hivyo itakulazimu kung'oa baadhi ya mipapai dume pindi itakapoweka maua, hivyo kuacha majike na yenye jinsia zote mbili. Sasa mapapai yenye maua ya kiume huachwa kwa uwiano wa 1 kwa 50 ya mipapai yenye maua ya kike. Lakini kuna hybrid seeds, hizi ni mbegu chotara. Aina hii ya mbegu ni nzuri kwa sababu mbegu zote huwa ni ya mipapai yenye maua ya kike na ya kiume kwa pamoja, ambazo zinafahamika kama hermaphrodite papaya, na pia huwa na uwezo kukua kiharaka zaidi kwa kutengeneza miti mifupi yenye uzao mkubwa ukilinganisha na ile ya kienyeji, mfano Red Royal Formula 1 na au Malaika F1. Katika upandaji, panda mbegu moja tu kwa kila kiriba chenye udongo uliochanganywa vizuri na kujazwa robo tatu, kisha weka viriba vyako vyenye mbegu chini ya kivuli, kisha mwagilia maji. Sasa baada ya kumwagilia, unaweza pulizia kiasi kidogo cha kiuatilifu, yani fungicides au insecticides kwenye udongo ili kuzuia wale wadudu. Na sasa mbegu mipapai huweza kuchukua siku 8 hadi 15 kuchomoza toka kwenye udongo. Hivyo hakikisha unamwagilia maji kila siku, tena kwa kiasi, usimwagilie maji mengi sana. Mpapai huweza kuhamishwa kutoka kwenye kitalu baada ya wiki 6 mpaka 8. Twende tukaangalia sababu muhimu ambazo zinaweza kuathiri ukuaji mipapai katika kitalu. Mipapai hupendelea zaidi udongo unaopitisha maji na wenye mzunguko wa hewa mzuri na wenye makadirio ya pH ya 6.5, na inapowezekana basi zuia kupanda mimea yako kwenye udongo wa mfinyanzi au wenye asili ya kuwa na magadi. Kiasi cha maji kilichopo kwenye udongo pia huweza kuonyesha ukubwa wa matunda. Eneo lenye udongo wenye unyevunyevu mwingi huweza kutengeneza matunda makubwa na yaliyojaa maji maji, na eneo lenye unyevunyevu kidogo hutengeneza matunda madogo na magumu. Mipapai haiwezi kabisa kuvumilia upepo mkali sasa au maji yaliyotuama kwa pamoja na ukame. Uandaaji wa shamba, twende tukafahamu namna kuandaa shamba kwa ajili ya kulimia mapapai. Njia ya kuandaa shamba itategemea na eneo, yani topography, aina ya udongo, vifaa vinavyotumika kuhudumia shamba. Lakini nafasi kati ya mmea na mmea ni mita 2 hadi mita 2.5, na kati ya mstari na mstari ni mita 2.5 hadi mita 3. Andaa mashimo yenye upana na urefu wa sentimita 60. Tenga udongo wa chini na wa juu, kisha changanya udongo wa juu na mbolea ya samadi. Umeona? Sasa katika kurudisha kwenye shimo, tanguliza kwanza udongo uliochanganywa na mbolea ya samadi chini, na juu malizia na udongo uliotoa chini wakati wa kuchimba shimo. Nieleweke. Katika kurudisha kwenye shimo, kwanza tanguliza udongo ambao uliochanganywa na mbolea ya samadi chini, alafu kwa juu malizia na udongo uliotoa chini wakati wa kuchimba shimo. Kiasi cha mmea huwa kati ya 1000 hadi 2000 kwa heka, ambao ni sawasawa na 400 hadi 800 kwa ekari. Kupanda mimea shambani ni baada ya wiki hizo 6 hadi 8. Hamishia mimea yako shambani sasa baada ya kupanda. Sasa kazi ya uhamishaji wa mimea hufanyika wakati wa asubuhi, jioni ama kukiwa na mawingu ili kuzuia madhara ya jua kwa mimea. Uwekaji wa mbolea. Mkulima nisikilize vizuri hapa. Zuia matumizi ya mbolea zenye klorini, maana mipapai huathiriwa na klorini. Wiki moja baada ya kuhamisha miche yako, weka mbolea gramu 28 kwa kila miche. Tumia mbolea yenye phosphate kwa kiasi kikubwa. Mfano, unaweza kutumia mbolea ya NPK yenye ratio ya 12 24 kwa 12, na baada ya hapo kila baada ya wiki mbili weka mbolea yenye nitrogen kwa kiasi kikubwa, kiasi cha gramu 56 kwa mmea. Mfano, NPK ratio 20 10 kwa 10, na ambapo potassium inahitajika kwa maua na kuweka kwenye matunda. Hivyo tumia mbolea yenye potassium kiasi kikubwa mara baada ya kuona mmea wako umeanza kuweka maua.